Sana isifahamike tu kuwa una mapenzi na mtu fulani, lakini sisi tunachokiangalia tunaangalia Afrika yetu namna ilivyo. Kwa hiyo wakati mwingi nakuwa namrejelea sana yule Captain Ibrahim Traore ambaye anaziishi ndoto za wazee wetu ambao walikuwepo kwa nia moja kabisa na ya dhati, wakataka kuikomboa Afrika.
Safi. Kuifanya Afrika kuwa moja.
Yes, Afrika iwe moja, lakini iwe na uchumi wake, na unaona hiyo tunayosema United States of Africa, lakini wachambuzi wengine wa mambo wanasema haitakiwi iitwe United States of Africa, inatakiwa iitwe United Nations of Africa.
Safi. Ah, umoja wa nchi za
Ndio kwa maana kuwa inakuwa tunakuwa pamoja, kwa sababu zile states, unajua kila state itakuwa na sheria zake, na ni kama Marekani. Marekani ukienda kila state na sheria zake. Sheria za California sio sheria za Chicago au New York. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaongea hivyo. Sasa nikiwa namrejelea huyu kwa sababu ndugu yetu huyu hajataka kukaa na kuendelea kulaumu ukoloni.
Ehe.
Tunajua ukoloni kweli uliplay part kubwa sana kuifanya hivi Afrika iwe hivi ilivyo, lakini kuendelea kulaumu ukoloni na haufanyi chochote na hakuna kinachoendelea sio kweli. Umeelewa? Kwa sababu kuna mataifa ambayo nakumbuka siku ile niliyataja hapa ambayo yalikuwa na yenyewe yako colonized, lakini nenda kayaangalie mataifa yale, nenda kaangalia Marekani imetawaliwa na Mwingereza. Marekani pale ilipo ilikuwa ni koloni la Mwingereza, na unakumbuka hata katika historia watu weusi unajua walikuwa wamebaguliwa, wanatengwa Marekani.
Kweli kweli kweli.
Lakini sasa walipo wale wazungu wakaomba watu weusi wawasaidie kupigana vita ili kujitoa kwenye mikono hiyo ya nini ya ukoloni, na watu weusi wakawasaidia kweli, vile vita wakafanyaje, wakashinda.
Ehe. Eh.
Leo Marekani ni super power in the world, ni taifa ambalo tunaweza kusema ni taifa namba moja duniani, ingawa kuna mataifa mengine ambayo na yenyewe pia ni super power, lakini naenda kaangalie Marekani, hawakukaa na kuendelea kulaumu ukoloni, si kwa sababu ulikuwa colonized mwanzo, basi hiyo ndio sababu ya kwa nini hupigi hatua. Na ndio maana sasa tunapomwangalia mtu kama Captain Ibrahim Traore amerudi kwenye mifumo ya wale wazee wetu wa zamani wale walipokuwa wanataka kuifanya Afrika iwe moja miaka 1960 ambapo wamekutana Addis Ababa kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na Afrika ni namna gani inatakiwa iwe Afrika moja. Na sasa hivi ukiangalia Ibrahim Traore ameiga mfumo wa kuongoza nchi kutokea China. Okay, tunasemaje mfumo wa kuongoza nchi kutokea China? Wachina wao kumbuke pale hawana vyama vingi. Wachina wana chama kimoja tu ambacho chama hiki kilianzishwa mwaka 1921. Ndio unakuja sasa mpaka miaka 1945 na wakuta pale mwenyekiti wa kile chama cha CCP, Chinese Community Party, ambaye alikuwa ni Mao Zedong au wazungu wanamuita Mao Zedong, ambaye huyu yeye alikuwa ana ule ujamaa wa ki Soviet. Alafu upande mwingine hapo hapo China kulikuwa na mtu naye yeye alikuwa ni pro western ambaye yeye chama chake kilikuwa ni Kuomintang ambaye huyu sio mwingine ni Chiang Kai-shek. Sasa Wachina wakaona China tunayoitaka tukiamua kwenda na ule mfumo wa huyu Chiang Kai-shek ambaye yeye ni pro western, wakaona hapana. Kwa hiyo ikabidi sasa pale ziingie kuchapa. Ukiangalia sasa Chiang Kai-shek anasapotiwa na Marekani. Ukiangalia CCP ya kina Mao Zedong inasapotiwa na Umoja wa Kisoviet. Ukumbuke nimekuambia popote unapoona kuna migogoro, wakubwa wawili duniani wanapambana. Popote pale duniani migogoro yoyote unayoiona hii ujue, yani kuanzia miaka 1900 na kuanzia miaka 1900 tuseme, ujue kuna watu wawili wakubwa wanapambana, ambaye ni Urusi, ambaye ni Marekani.
Ah.
Ukiona popote kuna migogoro na popote ambapo Urusi ana ushawishi, Marekani lazima aende afanye namna tu. Ndio maana unaweza ukaona wewe mwenyewe sasa. Kwa hiyo hiyo ikawa iko hivyo. Sasa wale wakaanzisha kile chama.
Hicho cha CCP. CCP hakikuwa chama tu kama chama cha kisiasa. Hapana, ila ilikuwa ni mfumo.
Ah, ulikuwa ni mfumo, sio chama.
Ulikuwa ni chama, nyinyi mnakijua kama chama, lakini wao, yes, ni mfumo wa China.
Sawa, lakini wao wanakiona kama ni mfumo.
Imetoka wapi? China iko wapi? Na China inatakiwa iende wapi? Na ndio maana unaona kupitia chama hicho cha CCP Wachina sasa hawaishi tena kwenye wakati, wao wanaishi kwenye uwepo.
Ah.
Kuna tofauti ya kuishi kwenye wakati na kuishi kwenye uwepo.
Ah. Sawa.
Umeelewa? Unajua tutasemaga Mungu ndo anaishi kwenye uwepo, maana yeye hana wakati na hayuko limited na wakati. Ndio Wachina sasa wamefikia kwenye hiyo hatua. Umeona, yani wao hawako limited na wakati. Unakuta yani teknolojia walionayo ndio ile tunaitaga cutting edge technology, ambayo ni teknolojia ya kisasa na ukijaribu kuangalia unaweza ukaona hawa jamaa mbona kama wanaishi kwenye mwaka 2070. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu hiki chama cha CCP chenyewe kilikuwa ni chama ambacho ni mfumo wa namna gani China inatakiwa iende, na ndio maana unakuta kule wao hawanaga hizi chaguzi, yaani kule wanachokifanya wao nakuta ni ile cabinet ile hiyo CCP yenyewe, cabinet ile CCP ni watu kama 10,000 hivi.
Ehe.
Kwa wale ndio wanamchagua mtu ambaye ameiva kwenye siasa, yuko vizuri, ni msomi mzuri, lakini anajua pia kuanalyze matatizo na kuyashughulikia.
Ah.
Tofauti na duniani maeneo mengine, wewe ukijua tu kupiga mdomo wanasema huyu anafaa kuwa kiongozi.
Sawa.
Hapana, yani wao wanaangalia mtu ambaye amefanya mambo mazuri. Kwa hii sasa, hii ndio ambayo Ibrahim Traore amefanya nini? Ameiiga. Ni kitu ambacho ukumbuke pale kulikuwa na mwenyekiti hiyo miaka hiyo, maana mfano hivyo vita ninavyokuambia, mwenyekiti wa CCP alikuwa Mao Zedong. Mwaka 1945 wakaanza mgogoro na huyu mwenyekiti wa Kuomintang ambaye yeye alikuwa anaitwa Chiang Kai-shek, na wakapigana hivyo. Sasa Chiang Kai-shek ndio huyu akabeba Wachina milioni 2 akavuka nao kwenye kisiwa cha Taiwan ambacho ndio umeona kuna migogoro inayoendelea sasa hivi.
Ah, kuna migogoro inaendelea
Yes, ni kutokea kule kwa sababu Mchina ana claim kile kisiwa ni cha kwake.
kwa sababu kuna watu wao
Ndio watu hao wako, ingawa wale pale wanaishi kama wazungu, sio kama Wachina. Ni tofauti na China au Hong Kong.
wanavyoishi. Sawa.
Yes, wale wanavyoishi pale wanaishi maisha yao yako tofauti. Kwa hiyo sasa unaona mwenyekiti huyu wa chama cha CCP akawa na urafiki sana na mwenyekiti wa chama cha TANU Afrika.
Sawa. Mwenyekiti wa si
Umeelewa? Afrika, yani kuna mwenyekiti wa chama cha TANU Afrika kipindi kile alikuwa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye sasa naye aliunda ile TANU ni kama mfumo, yani sio tu chama.
Wa kuijenga nchi.
Yes, ni mfumo. Hii nchi ilikuwa imetoka wapi? Kwanza tunaitoa, maana kile chama kiliundwa mwaka gani? TANU 1954.
Yes.
Sawa. Alafu uhuru tukapata 1961, si ndio?
61. 61.
Kwa kile chama manake ulikuwa ni mfumo. Hii Tanzania kipindi kile ilikuwa ni Tanganyika, tulikuwa hatujaungana bado.
Yes, ilikuwa Tanganyika wakati huo.
Ilikuwa Tanganyika. Sasa hii Tanganyika yani iko wapi sasa hivi? Ni koloni la Waingereza. Kwa kile chama ulikuwa ni mfumo sasa huo.
Kwanza kukitoa kule.
Umeelewa? Kuitoa nchi huko kwenye ukoloni alafu tuwe huru, na baada ya kuwa huru tupige hesabu, je, tuko wapi na tutatakiwa kwenda wapi? Si umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo ndio matokeo yake yakawa yako hivyo. Kwa hiyo huyu sasa, huyu mwenyekiti huyu wa TANU akawa na urafiki sana na mwenyekiti wa CCP ambaye ni Mao Zedong. Kwa wakawa wanashare, na unakumbuka hata vitu baadhi ambavyo tumeshare pamoja, ilikuwa ni kama reli, ujenzi wa reli ya Tazara na mambo mengine mengine ambayo wale wa China tulisaidiana nao sana. Lakini sasa mwenyekiti Nyerere hawezi kuiga moja kwa moja kwa sababu wale ni wa China na wale ukumbuke wana hiyo socialism na ujamaa ule, na Mwalimu Nyerere alianza kutambulisha nini ujamaa huko, lakini hii ikawa inaitwa African Socialism kwa sababu wao wa China wana ujamaa ambao wanaita ni socialism.
Ujamaa.
With Chinese characteristics. Yani ujamaa wenye haiba ama sifa za Kichina. Umeona, kwa asili yao hawaiachi, lakini wao ni nini? Wao ni wajamaa. Kwa akaja sasa ikaenda hivyo. Ndio unaona sasa ikaenda ikaenda, hii TANU imeenda imeenda mpaka mwaka 1900 na ngapi ilikuwa 77 nadhani, ambapo sasa TANU pamoja na ASP, Afro Shirazi Party ya Zanzibar ikabidi ziungane, na kuungana huko ndio wakaunda sasa Chama cha Mapinduzi.
77. ASP kule Zanzibar.
Na Chama cha Mapinduzi maana yake ni nini? Tunatakiwa tupindue kutokea kule tulikotokea, hapa tulipo na mahali tunakofanya nini, mahali tunakoelekea.
Tunakokwenda.
Tunataka Tanzania iende wapi, ifike wapi? Na ndio maana umeona ikaendelea kupiga hatua, tukaendelea kupiga hatua mpaka hapa tulipofika. Unajua Bwana Deogratias Festo, kuna watu ni wepesi wa kusema mabaya tu, lakini mema watu huwa hawayasemi.
Ni kweli.
Kwa hiyo inabidi tuangalie, turudi kwanza kwenye historia. Na ndio maana unaona hii East Africa hii tuna afadhali sana sisi kama Tanzania, tuna afadhali sana kwa sababu ya anza kuangalia mambo mengine yanaendelea kwenye masuala mengine.
Kweli kweli.
Kwa hiyo tunamshukuru ndugu yetu fundi mitambo ametuwekea hiyo. Hawa ni wenye viti wawili unaona, lakini CCP na TANU kipindi kile wakati huo.
CCP na TANU wakati huo.
Alafu baadaye wakaja sasa wakaweka huku sasa, na hii ikaja baada ya Afro Shirazi Party pamoja na TANU kuungana na kuunda sasa hiki Chama cha Mapinduzi, na lengo lilikuwa pia kwenye hicho chama chenyewe kukomboa mataifa mengine ambayo bado yako kwenye nini, kwenye utumwa. Ndio maana nakuambia ni mfumo ulikuwa si unaelewa?
Sawa.
Sasa na mtu anaweza akasema mbona anasema ni mfumo ulikuwa, kwani sasa sio mfumo? Yes, ni mfumo, lakini sasa unajua watu wa magharibi miaka hiyo iliposogea sogea wakaja wakasema sasa tunataka muingize demokrasia na nini. Ndio sasa tunakumbuka law amendment ikafanyika 1992 ili kutambua sasa vyama vingi, mfumo wa vyama vingi, na uchaguzi kwa mara ya kwanza wa vyama vingi kwa taifa la Tanzania ukaanza mwaka 1995.
Mfumo wa vyama vingi.
Kwa sasa ninachokiongea hii huyu Ibrahim Traore, kwa sababu tunaona anachokifanya si kana kwamba ni kigeni unaona, no, lakini yeye ameamua kurudi kule kwa nani? Kwa hawa wa China, kwa maana kuwa ni ujamaa, kwa sababu sasa unajua nchi za magharibi zile ni ubepari ule, na ule ubepari ni unyonyaji mwanzo mwisho.
Ah.
Hatukatai ubepari, kwa sababu nitaenda kukuambia pia, kwa sababu mwenyekiti Mao alibana sana nafikiri na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliiga sana ile. Kuna wale waliokuwepo miaka hiyo wakati wa ujamaa wanakuambia watu walipata shida kweli kweli, kwa sababu sasa akataka kila mtu pano, naambiwa wewe uko hapa utachukuliwa, uko Arusha utapelekwa Kigoma. Maana si ni ujamaa, yani uzunguke hivi.
Ah.
Yule wa Kigoma atachukuliwa apelekwe Mtwara.
Ah.
Kwa hiyo wakuta alikuwa na biashara kule, anaambiwa wewe hama nenda.
Lengo lake ilikuwa ni nini mwalimu?
Na ni ujamaa, tunataka kujenga nchi ya kijamaa, na nchi ya Tanzania ni nchi ya kijamaa, ingawa hatufungamani na upande wowote.
Ah. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mpaka leo ni nchi ya kijamaa, na ndio hii, yes, na ndio hii inayotusababisha sasa unaona maisha yako yani yana stages tofauti na mataifa mengine ya kibepari.
Si tupo katikati.
Nitakutajia mataifa ya kibepari kama Kenya.
Kenya.
Kenya ile ni kapitalisti ile, na unaona mtu akiwa masikini Kenya ni masikini kweli.
Ni maskini kweli.
Na mtu akiwa yuko fogo ni fogo kweli. Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu ubepari unakutaka wewe kama una nafasi ya kumnyonya mtu, nyonya kadiri uwezavyo.
Mnyonye kweli.
Tofauti na nini? Tofauti na ujamaa.
Sawa, sawa.
Ujamaa tunagawana. Kwa hiyo ndio maana, kwa ndio lilikuwa lengo sasa la nani?
Ya.
La Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambacho kitu sasa Ibrahim Traore anachokiiga, kwa sababu pale kwake amepiga chini tume ya uchaguzi, ameiweka kwenye wizara ambayo ni wizara ya mambo ya nje, nafikiri kitu kama hicho. Alafu pia raia wakawa wameandamana wakasema hapana, tunamtaka huyu huyu bado aendelee, hatutaki kusikia nini, kusikia uchaguzi, kwa sababu mahali tulipo tunahitaji mageuzi na sio demokrasia. Yaani kwa hii Afrika mahali ilipo Hatuhitaji demokrasia, tunahitaji mageuzi. Tunapoongelea mageuzi, mageuzi ya kiviwanda, mageuzi kwenye sekta ya afya, mageuzi kwenye sekta ya elimu, mageuzi kwenye swala la miundombinu, umeona, mageuzi kwenye swala la kimaendeleo. Ndio mapinduzi tunayoyataka, sio mapinduzi ya kijeshi, hapana. Maana unajua kuna mataifa watu waga wanapinduana pinduana, kwa sababu tatizo linakuwa ni je, wewe unayepindua utakuja kufanya nini?
Ni kweli, ni kweli.
Hii iliwahi kutokea Burkina Faso mpaka Captain Ibrahim Traore anaingia kuipindua, nchi ilikuwa imeshapinduliwa tayari. Yes, alikuwepo bwana yuko pale Kanali ambaye alipindua taifa Januari 2022, alimpindua rais aliyekuwepo pale aliyechaguliwa kidemokrasia kabisa, alikuwa anaitwa nani? Christian Kabore, Mark Christian Kabore huyo rais.
Sawa.
Na aliyempindua ni colonel ambaye alikuwa ni Henri Paul Sandaogo Damiba. Alafu amepindua, mambo yanaendelea yale yale. Miezi 8 baadaye ndio ikabidi Ibrahim Traore naye apindue. Sasa ulimpindua yule kwa sababu gani? Kama umeendeleza yale yale ambayo, yani unaona, yani Afrika kunakuwa na mapinduzi mengine, yani mpaka unashangaa.
Hayafai.
Yanakuwa ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Umeona kama yale ya Gaboni, mapinduzi ya Guinea pale kwa bwana nani Mamadi Doumbouya, na yani ni mapinduzi huyaelewi elewi ya nini. Tunachokitaka, tunahitaji mapinduzi sasa kwenye swala la kiuchumi. Ndio maana pale Captain sasa huyu Ibrahim Traore anaendelea hiyo na kuiga ule mfumo wa nini, mfumo wa China ambao sio mgeni. Hapana, ni mfumo ambao wenyekiti wetu wale waanzilishi wakina Mao Zedong, wakina Julius Kambarage Nyerere, upande wa Korea kule kulikuwepo na bwana mmoja alikuwa anaitwa Kim Sang Il ambaye ni babu yake na Kim Jong Un.
Ndio.
Chama chao kile cha WPK ndio hao, kwa sababu vile vyama kwao ni mfumo. Tulikuwa wapi, tuko wapi, tunatakiwa tuende wapi? Utanisamehe, sio mimi kuwa na mimi sio mwanasiasa bwana Deogratias Festo, lakini ninaongea vile ambavyo wazee wetu walivyoamua.
Ndio.
Ndio maana leo hii nenda ukachukue, nimesema utanisamehe kama natoka nje sana utanirudisha tafadhali. Ndio maana leo hii nenda kachukue ile tunaita nini ile ibara ya Chama cha Mapinduzi, nenda ukaisome uiangalie, nenda ukaone imenyooka hivi. Yaani, kwa nini? Kwa sababu ni mfumo wa tulikuwa wapi, tuko wapi, tunatakiwa twende wapi. So unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo hii ni ndio maana unaona sasa ile misingi waliotuachia bado inaendelea. Na ndio maana unaona kuna vitu vingi sana ambavyo hata wengi huwa wanaenda hivyo. Nianzie pale kwa awamu ya 4. Awamu ya 4 nakumbuka Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema, akasema hivi, uchumi, barabara ni kama mishipa ya damu ya uchumi katika taifa.
Ndio. Kweli. Kweli, kweli.
Akamteua waziri aliyekuwa matata kweli kweli, Comrade John Joseph Magufuli, akawa waziri wa barabara na zikajengwa barabara kweli. Lakini alipokuja kuingia tena naye Magufuli kama rais akaziendeleza zile, zikaendelea, yani barabara zinajengwa kila mahali. Haya, roho yake ipumzike mahali pema peponi. Naye alipokuwa ametwaliwa, huyu mrithi wake alipokuja na akaendeleza. Mojawapo ya vitu alivyoendeleza ni barabara, mojawapo ya vitu alivyoviendeleza ni kuna lile daraja la Kigongo Busisi, watu walikuwa wanatumia masaa kuvuka na kivuko, alafu wakati wa mvua hapavukiki kwa sababu magugu maji yale yana nini yanaingia kwenye injini huko kwenye kivuko. Lakini pana kilomita kama ngapi?
Kwenye kivuko kile.
5 nafikiri.
Na kama tatu na zaidi.
Kigongo Busisi lile daraja Tanzanite. 3 na zaidi Karibia 4.
Yes. Kwa sababu pale nakumbuka wakati tunavuka kipindi fulani tulikuwa tumia kama nusu saa mpaka dakika 45 kikiwa ni kivuko ni kipo vizuri.
Yes. Ndio. Nusu saa mpaka 45.
Naweza kimbia mpaka Yes, nakumbuka mara mwisho kwa navuka pale kwa natumia dakika nusu saa mpaka dakika 45.
Mpaka dakika 45. Hapo kivuko kiko vizuri na hamna mvua, hakuna magugu maji.
Kabisa ni. Yes.
Lakini magugu maji yakiwepo watu wao wanatumia mpaka masaa 7. Na unaambiwa ile project ilikuwa wakati ndugu yetu hayati John Joseph Magufuli wakati anafariki, ile project ilikuwa iko asilimia nafikiri 30 kama sio 25. Kwa imekamilishwa, imeendelezwa mpaka ule mradi umefanya nini? Umekamilika. Na hela imetumika ni hela ya ndani ya kwetu hapa. Okay, kuna ile Tanzanite Bridge kumbuka na mambo mengine.
Nakumbuka.
Kwa Nini? Ni kwa sababu ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa umeachwa. Ni mfumo ambao ulikuwa unaenda, ndio maana unaona watu walikuwa wanapenda kumuita Joseph Magufuli ni blueprint ya Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini? Kwa sababu ameenda mle mle. Magufuli hakuleta la kwake jipya. Hapana. Yaani alichukua kwenye draw akaanza kusema okay, tunapitia hii kwa sababu ni mfumo, mifumo imesukwa na wenye viti. Kama Mao Zedong amesuka kule China hiyo CCP, naye Nyerere huko amekuja amesuka hiyo tano ambayo baadaye sasa ikaja ikabadilika kuwa nini? Kuwa ndio hiyo sasa CCM. Kwa hiyo ndio maana. Kwa hiki sasa ndicho ambacho sasa huyu bwana amefanya nini? Amekifanya pale Burkina Faso. Lakini China leo tunayoiongelea, kama nilivyokuambia, ndugu zetu hawa wao wanaishi kwenye uwepo, hawaishi tena kwenye wakati. Hii yote inatokana na nini? Okay, ukiangalia upande wa Mao Zedong alibana sana ujamaa, yani namna ilivyokuwa. Alafu akaja mtangulizi, amini mrithi wake, ambaye mrithi wake alikuwa anajulikana kama Deng Xiaoping, ambaye Deng Xiaoping ni kiongozi aliyeibadilisha sasa China kutokea pale Mao Zedong alipokuwa ameianza bila kumponda mtangulizi wake. Hata kama huyo mtangulizi wake alimtesa sana huyo Deng Xiaoping, lakini aliibadilisha China, alafu ule ujamaa akauvalisha ubepari juu yake. Na alipouvalisha ubepari, matokeo yake ndio China leo ilipo mahali inavyosumbua vitu. Umeona? Kwa hiyo hivi sasa ni ndio maana yake. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, wenzetu wale ni wazalendo. Nikaona hiki kitu amekiiga Ibrahim Traore, kuwapeleka watoto kwanza wajifunze masuala ya uzalendo. Wajue hii ni nchi yao, wajue hili ni bara lao. Kitu ambacho tunafeli wa Afrika ni hatuna uzalendo. Wa Afrika yani kwa ujumla tunachofeli hatuna uzalendo. Na tunaona ujanja ni mtu kutimkia Marekani. Ujanja ni mtu kwenda Ulaya. Yani huko sasa ndo akifika kule basi awapigie pigie mapicha na nini, awaonyeshe kama yuko Yuko ng'ambo.
Ulaya.
Wanaitaka ng'ambo. Yuko ugaibuni. Umeona, na lazima yani hata akiongea lazima utajua tu huyu ni mtu yuko ugaibuni. Hiyo yote ni nini? Ni kukosa uzalendo. Hiyo niseme tu kweli, ni kukosa uzalendo. Hakuna watu ni wazalendo kama Wachina. Hiyo ni kwa sababu wamejifunza kutokea ndani. Yani Mchina yani alale usingizi, yeye anajua yeye tu ni Mchina. Unanielewa hicho kitu? Nikupe mfano mmoja. Kuna huyu mwana sanaa mmoja mnayemfahamu, ni starring wa movie, anaitwa Jet Li. Jet Li wakati ana umri wa miaka 11 walikuwa nani vitoto vile vimekulia kwenye hayo manini Shaolin Temple. Na ndio maana nakumbuka hata movie yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Shaolin Temple.
Naikumbuka hiyo mwalimu.
Yes, sasa yeye amekulia kwenye zile Shaolin Temple.
Kitambo. Sawa, sawa.
Kwa hiyo walikuwa na utaratibu, watoto kadhaa wanachaguliwa, ambao watoto hawa huwa wanaenda kuzunguka dunia nzima kuonyesha ule utamaduni wa Kichina.
Ndio.
Kwa watafanya mambo yao na nini hivi na hivi watafanya hivi. Kwa hiyo sasa kipindi hicho, yaani tutaongelea hiyo ni miaka ya 70 na miaka ya 70 na Jet Li akiwa na umri wa miaka 11 tu. Sasa akachaguliwa kuwa atakuwepo kwenye ile nini, kwenye hawa watoto wanaoenda kuonyesha hayo maonyesho ya Kichina maeneo mbalimbali nchi za Ulaya mpaka na Marekani.
Miaka 11 tu.
Na kipindi kile rais wa Marekani alikuwa ni bwana alikuwa Gerald Ford. No, Richard Nixon. Alikuwa ni Richard Nixon kipindi hicho. Na State House ambaye ni US State Secretary alikuwa ni Henry Kissinger. Nafikiri watu kama wanamkumbuka vizuri sana. Huyu bwana alikuwa ni mwanadiplomasia mzuri sana, Henry Kissinger. Kwa hiyo wakaenda mpaka Marekani. Umeona, wafika Marekani pale sasa Jet Li akachaguliwa yeye na mtoto mwingine wa kike waende waonyeshe martial art pale mbele ya rais wa Marekani. Umeona, wakaonyesha yani Rais Richard Nixon akawa amevutiwa sana na Jet Li. Katoto kumbuka kana miaka 11.
Katoto miaka 11.
Umeona? Akavutiwa, hata sio miaka 11 bana, nimekumbuka ni miaka 9.
Miaka 9.
Alikuwa na umri wa miaka 9. Umeona, katoto ka umri wa miaka 9 kawa amevutiwa sana na ile nini yake ile hizo staili hasa za martial art namna ulivyoonyesha pale.
Miaka 9.
Kwao akakafuata aka katoto ka miaka 9 akakaambia, nimependa sana kung fu yako na ninataka ukishakuwa ukiwa mtu mzima utakuja unilinde, utakuwa my bodyguard.
Miaka 9.
Miaka 9 huyo anamwambia, hadi rais wa Marekani anamwambia mtoto wa Kichina wa miaka 9 ambaye ni Jet Li. Unajua Jet Li alimjibu nini? Akasema, mimi nikiwa mkubwa nitalinda watu wangu wale kule bilioni 1 kuliko kuja kumlinda mtu mmoja huko Marekani. Katoto ka miaka 9. Umeona? Yaani mpaka nani huyo Henry Kissinger alipiga kelele akasema, huu ni uzalendo wa namna gani huu? Kwa nini? Vimefundishwa tangu vikiwa vitoto. Mtoto wa miaka 9, aya, njoo sasa nini? Njoo Bongo. Yaani mbele ya rais wa Marekani. Si tutaposti kila mahali. Mtoto wa Deo, rais wa Marekani amemwambia 1 2 3. Lakini kenyewe pale kalimwambia rais wa Marekani kipindi kile, kamwambia hapana, mimi nataka kulinda watu wangu bilioni 1 kule, sio kuja kumlinda mtu mmoja.
Lakini sisi sio watu wetu wa huku, hatuwapendi viongozi wetu wala hatupendi nyumbani.
Hatupendi nyumbani. Nyumbani hapana. Mtu anakuambia ndio zile kauli za bora kuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa binadamu Bongo. Sasa kwa hiyo hii sasa ndio inatupeleka iko tofauti sasa na wenzetu namna walivyo. Kwa sasa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukumbuke ni mtu alikuwa amelelewa na kusomeshwa na mifumo ya kimagharibi, lakini bado aliweza kuwa ni mkombozi. Yani bado aliweza kuwa ni mkombozi kwa sababu yule alikuwa ni mtoto wa chifu na watoto wa machifu walikuwa wanasomeshwa shule na Waingereza au wanasoma kwenye shule za Waingereza. Kwa maana kuwa Waingereza walikuwa wanawaandaa kwa ajili ya wao, yani yani waje watumikie wao.
kutumika,
Lakini Julius Kambarage Nyerere hakufanya hivyo. Umeona? Lakini na yeye alipokuwa anapata sasa wale viongozi wazalendo ambao wana nia ya kweli ya kutaka Afrika iweze kukombolewa, alikuwa na urafiki nao. Ndio maana utamkumbuka rais wa Marekani John F. Kennedy, walikuwa marafiki sana na Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu John F. Kennedy alikuwa anamuelewa sana Nyerere kuliko kawaida. Umeona? Kwa ndio maana sasa hii sasa ndio hii tunaita huu ni ule ujamaa sasa uliokomaa ambao Wachina wanao. Yani kwa sababu wale wenzetu wanafanya kazi masaa 12, wana ile wanaita kutokea saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Lakini ndio maana unaona maendeleo yako vile. Na hii ndio mifumo ambayo Traore anaiiga. Watu wako busy na kazi. Lakini maeneo mengine mtu anaingia kazini saa 3 anatoka saa 10. Na hiyo hapo saa 3 ana muda wa kupiga umbea, ana muda wa kunywa chai, ana muda wa kuchati, ana muda wa kusengenya, ana muda wa kwenda uani mara 8.
Muda wa kuchati,
Yani kwenye hayo masaa
ana muda wa kupumzika pumzika kidogo tu, atulia, asifanye chochote kitu.
Yes, na ana muda wa kausingizi pia, alalepo kidogo huko kazini.
Kwa hapo ni kama masaa mawili matatu tu basi, kati ya masaa 8.
Unaona sasa. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya nini? Hatuwezi tuka. Lakini angalia sasa wazee wetu walivyokuwa wana nini? Wanapambana, kwa sababu ili muweze kutoka ni lazima watu tuwe wazalendo. Lazima watu wajue kuwa Afrika ndio nyumbani kwetu. Au wewe kama Deo una kwingine nyumbani
Sina.
lakini kama unajua nyumbani ni Afrika, uwezi ukaenda ukawa unajisifia ati mimi unajua mimi ni Marekani au mimi ni sijui ni no, hapa ndio nyumbani kwako. Nimekuwa nikiongea hapa, jamii ya watu isiyojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine. Ndio maana kwa nini tuna wajibu wa kuijenga Afrika na sio kuibomoa Afrika. Sasa kuna watu wanataka tuibomoe Afrika. Alafu je, tukiibomoa alafu tufanye nini? Yaani tuende wapi? Wakati hapa ndio nyumbani ambapo Mungu ametupa. Napendaga yule mnyama yule wanamuitaga nani yule ni anainuaga mkia hivi anakimbia kweli, wanamuita ni ngili yule, ngili.
Nani huyo mwalimu? Ngiri?
Ana meno yamekaa hivi.
Huyo.
Unaona yeye anatokaga spidi kweli.
Ile ambaye ni Anaita Kasongo.
Kasongo anachomoka spidi kweli.
Ita na turbo.
Wanaitaga V8 ile. Inachomoka spidi kweli, lakini akienda akifika mahali ambapo kuna shimo lake anageuka anaingia shimoni, alafu anaanza kwa sababu anajua amefika maeneo ya wapi, ya nyumbani, anazijua ya kujidai, uwe simba mkubwa vipi, na akigeuka akiingia mle shimoni anaenda ni kama anachaji, akichomoka hapo simba mwenyewe inabidi apishe.
Kanuni anazijua. Anazijua. Kwa kana kwamba sasa akikosea akaingia hivi.
Ndio. Unaona sasa. Kwa hiyo huyu hapa hiyo spidi anayotoka nayo.
Si ndio hiyo hapo?
Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi niseme hivi kuwa na sisi ni wa Afrika na hatuwezi kuendelea kama nilivyoongea kulaumu ukoloni, kwa sababu kuendelea kulaumu ukoloni hiyo ni udhaifu kwa sisi kama Waafrika, ni udhaifu mataifa ambayo yamepiga hatua ili hali mengine yalipata uhuru mbele ya mataifa ya Afrika yalivyopata uhuru.
VAT. Kweli kweli.
Lakini shida ni nini? Shida ni kwamba kama nilivyokuambia, mifumo ndo kama hivi sasa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye yeye alisomeshwa na mifumo ya Kiingereza wakimtegemea kuwa watamtumia baadaye.
Watamtumia yeye.
Lakini yeye alikuwa na lengo moja la
Kasema nina ndugu zangu, siwezi kuwafanya vibaya.
lengo moja. Yes, na akaamua kutafuta marafiki wa kweli. Na marafiki wa kweli ni wa namna gani?
Wenye nia njema.
Wenye nia njema. Kwa hiyo ikabidi aende huko sasa. Kwa hiyo ndio maana. Kwa hiyo ni muongelee kidogo hapa Deng Xiaoping kwa huu muda kidogo. Hii China leo hii inayotikisa dunia kwa sasa ni matokeo ya mtu mfupi mwenye akili ndefu. Alikuwa anaitwa Deng Xiaoping, ambaye sasa ndo anajulikana kama baba wa uchumi wa China. Na Deng Xiaoping unajua ameondoka, alafu mwisho baadaye huku wamekuja kumpata Xi Jinping, ambaye Xi Jinping naye alikuwa ni katibu wa chama cha CCP. Alikuwa ni katibu, wakamwangalia, wakampima, wakaona okay, wakampa pale, wakamteua urais. Urais maana ilibidi aende miaka 4, alafu miaka 4 mingine wakati anaimalizia kuna mtangulizi wa, kuna mrithi wake ambaye anajiandaa na hiyo miaka, lakini mrithi wake akawa na umri mkubwa kuliko Xi Jinping, alafu pia vigezo akawa hajakidhi, kwa sababu pale wanakuangalia, ile ni cabinet wanakuangalia mpaka umri, yes.
Mpaka umri.
Umeona eh? Kwa hiyo wanakuangalia. Alafu kitu kingine wakasema hapana, huyu ameifanya China kama jinsi ambavyo Mao Zedong walifanya. Sio tu Mao Zedong na Deng Xiaoping ambaye alikuwa ni mrithi wa Mao Zedong ambaye naye aliifanya hivyo. Kwa hiyo huyu sasa tusimtoe hapa. Kwa hiyo wakampa uraisi wa milele. Kwa hiyo pale alipo sasa huyu Xi Jinping, yeye ni rais wa milele. Yaani mpaka atakapokufa ndio baadaye.
Utachaguliwa mtu mwingine.
Ehe, na ndio unaona juzi kipindi kile Mao Zedong wakionyesha gwaride wanapita na farasi. Sasa hivi Xi Jinping ni mandege yanapita, vifaru vinapita, magari ya kijeshi yanapita, makombora yanapita hapo. Hiyo ni hilo gwaride. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona vitu vya namna hii. Kwa hiyo sasa huyu Deng Xiaoping ndiye mtu ambaye alikuja baadaye baada ya Mao Zedong kufa, kwa sababu naye alikuwa ni rais wa milele huyo Mao Zedong, kwa sababu naye alikuwa ni rais wa milele pale, kwa mpaka alipokufa ndo akaingia sasa Deng Xiaoping, ambaye Deng Xiaoping naye alikuwa ni kiongozi kwenye hicho chama cha CCP, ambacho chama kile kimekuwa ni mfumo wa tunatakiwa tuipeleke wapi sasa hii nini hii China. Umeona? Kwa ndio maana nikuambie tu kweli bwana Deogratias Festo, na mataifa yanajulikana kama viranja wa demokrasia duniani, lakini na wao pia sio kwamba wana demokrasia, ni kiini macho.
Kiini macho.
Kiini macho, na kiini macho hicho ni kuuhadaa ulimwengu, kwa sababu hata wao unakuta awamu hii ameingia rais wa chama hiki, awamu ijayo anaingia rais wa chama hiki, lakini sera ni hii ni moja.
Moja.
Umeona? Lakini wakaamua kuleta demokrasia Afrika, ambayo demokrasia ndio hii sasa. Ibrahim Traore anasema hatuhitaji demokrasia, tunahitaji mapinduzi, kwa sababu Afrika tumechelewa.
Umeona, Afrika tunahitaji mapinduzi ya teknolojia, tunahitaji mapinduzi ya hii teknolojia ya kisasa umeona, ambayo sasa wakasema hapana, sisi hiki tunachokihitaji, hatuhitaji demokrasia, tunahitaji mapinduzi ili tuweze kupiga nini, kupiga hatua. Umeona, kwa ndio maana unakuta wao sasa wanajiita hivyo ni viranja wa demokrasia, lakini ni nini kinachoendelea? Mfano, ilo taifa ambalo ni kiranja wa demokrasia, Wamarekani milioni 7 waliandamana kumtaka Donald Trump ajiuzuru. Jamani, si kuna demokrasia? Kwa nini tena mnataka? Maana wao wamesema wao madai yao, maana mimi nakupa kutokana na kile taarifa kinachosema, sio mimi ninaongea. Madai yao ni kuwa Trump amekuwa ni kama mfalme, yani mpaka sheria haizingatii tena, yeye anaamua tu fulani ni hivi, fulani ni hivi, ndio maana walikuwa wameandamana. Sasa kama hii ni nchi ya kidemokrasia, kwa nini watu waandamane huko? Si umeelewa?
Ndio.
Haya, unakumbuka kile kipindi wakati watu wanapinga sera ya uhamiaji, sera za uhamiaji za Donald Trump. Unakumbuka kilichokuwa kimetokea? Aliwapelekea Navy SEAL, jeshi la Marekani, kwenda kutawanya waandamanaji. Ndio huko mnakosema kuna nini? Kuna demokrasia. Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mifumo yao walioitengeneza wale kipindi kile, maana unajua watu wengi wanaishi kwenye mifumo ambayo ilitengenezwaga miaka hiyo. Ilikuwa ni mifumo walioitengeneza kwa ajili ya kulitawala bara la Afrika. Ndio maana wakasema kama nyinyi hatuwezi kujiongoza wenyewe, manake mtaongozwa na watu wengine. Kwa hiyo wakatengeneza mifumo hiyo na kuwaambia. Na ukumbuke sasa waliiweka Afrika katika mifumo ya kuwa tegemezi, yani tunawategemea wao kwa sababu ya mifumo ambayo wameiweka. Kwa hiyo kwa maana kwamba baadaye wanakuambia sasa, usipofuata hii misingi ambayo sisi tunakupa ambayo ni misingi ya kidemokrasia, manake wewe hatukupi misaada, wewe hatutakukopesha, alafu pia tutakuwekea vikwazo. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya mataifa ya Afrika yakagongwa vikwazo vya maana, na vikwazo hivyo vikawaathiri sana watu na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio maana kwa hii ndio Afrika ambayo sasa tunaiongelea na siku zote ukiona tuko pale Burkina Faso, ndio maana nimekuambia sio kwa sababu anayoyafanya Ibrahim Traore ni mapya. No, wazee wetu waliyafanya, wazee wetu walikuwepo. Yani chochote unachokiona Traore anachokifanya anaiga kutoka kwa wale wazee wetu ambao walitaka Afrika iweze kuungana. Ndoto ambayo anayo Ibrahim Traore ambayo kwa sasa ameunganisha mataifa matatu na kuita ule ni Umoja wa Sahel AES. Ndoto hii kwani si walikuwa nayo wazee wetu? Kwani wakina Gaddafi na wao walipokuja si walikuwa na ndoto ya namna hiyo? Kwa hiyo ndio maana sasa tunakuwa tunamrifaa zaidi huyu ndugu yetu Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore. Sawa msikilizaji, dakika 24 mara baada ya saa 3 usiku. Tunazidi kusonga mbele. Wakati huu sasa nitarejea mara baada ya kupata hii hapa moja kwa moja.